Ajali hii inahusu magari mawili kugongana na kusababisha vifo 6 na majeruhi 12. Imetokea majira ya saa 4 za usiku eneo la Nzuguni karibu na kituo cha mafuta cha Puma, kwamba gari T 304 AZZ, hii ni lori Fuso, kugongana na Costa T 846 AYU, kwamba dereva wa lori alihama barabara, aliona shimo katikati ya barabara akahamia upande wa Costa, na wakati anamkwepa kurudi kushoto kwake, basi tayari aligonga ile haisi nyuma ya bodi na ikachukua rufu nzima ya Costa na kuibeba kwenda nayo, na hivyo kupelekea vifo vya watu 6, kati yao mwanamke mmoja, lakini pia kuna majeruhi 12. Katika majeruhi 12 kati yao wanawake ni 3, 9 ni wanaume. Majeruhi hao wamelazwa wodi namba 1, 2, 16 na 17, na wawili wako ICU, wote ni wanaume. Mpaka naongea na Dr. Ibezi in charge wa hospitali ya General Hospital asubuhi hii saa 5:34, watu watano wameshatambuliwa katika hao waliopoteza maisha, ambao wa kwanza ni Prisca Mbaigwa, wa pili Simon Mdabwa, wa tatu Chilangazi Nihali, wa nne Rumwesho Kurwa na watano ni Omari Mdira. Mmoja tu ndio bado hajatambuliwa. Pia dereva ambaye alisababisha ajali wa lori hiyo pia naye amekamatwa, anaitwa Joseph Zakaria, miaka 26. Huyu ni Mrangi na mkazi wa Kondoa, naye tayari tunaye mbaroni kuhusiana na tukio hili. Dereva wa Hiace alikimbia, ingawa yeye hakuwa na makosa ya kisheria, lakini hatujampata na tunaendelea kufuatilia kwa nini anakimbia. Kwa jumla ni hiyo.
Kamanda, asante, lakini unatoa rai gani kwa madereva hasa katika kipindi hiki tunachoelekea katika kufunga mwaka?
Na yangu madereva wote wachukue tahadhari barabarani. Wao wenyewe wanabeba roho za watu na wao pia wana roho zao. Ni vizuri madereva wachukue tahadhari wanapokuwa wanaendesha, wafuate sheria za usalama barabarani. Mara nyingi wanachukulia kwamba mwisho wa mwaka ndio kuna ajali, lakini uzembe wa madereva unaosababishwa na kutokujali sheria. Kwa hiyo tunawatahadharisha wachukue wafuate sheria ambazo zimeelekezwa, waendeshe. Na uzuri sasa taa zipo kwenye barabara, kwa hiyo kuna mwanga wa kutosha, hakuna sababu ya kusingizia. Sisi tunaendelea kukaza sheria hivi sasa tunavyokuambia, RTO na vijana wake wako barabarani kuhakikisha kwamba sheria zinasimamiwa na wale wazembe wote wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.